Lengo lilikuwa ni kutoa elimu kwa wadau wetu kuhusiana na utaratibu mpya wa kukata tiketi kwa njia ya mtandao, na tutatu wafahamishe kwamba serikali imejenga mfumo wake wa tiketi mtandao ambao wadau wote kwa maana wasafirishaji wa abiria wanatakiwa kuunganishwa na mfumo huo. Na hili ni takwa la kikanuni, niwaeleza sababu kanuni inatamka bayana kwamba mtoa huduma yoyote yule ambaye atakuwa hajaunganishwa na mfumo wa kutoa tiketi kwa njia ya mtandao hataruhusiwa kutoa huduma na hatapata leseni. Kwa hiyo ni tuweke bayana hilo. Lakini pia kanuni zinaweka wajibu kwa watoa huduma kwamba wanatakiwa wawezeshe wafanyakazi wao waweze kutoa tiketi mtandao kwa abiria. Na jingine ni kwamba hata mizigo ambayo inatolewa na inalipiwa lazima naye ikatiwe tiketi kwa njia ya mtandao. Ukishalipa na ukishalipia mzigo, lazima huyo abiria apatiwe tiketi ya electronic. Kwa hiyo yote watu tuwafahamishe wadau wetu na kuwafahamisha utaratibu wa kujiunga pia na huu mfumo wa e-ticketing. Kwa hiyo yote ndio hasa dhamira ya kikao chetu cha leo, na kimekuwa ni kirefu lakini chenye mafanikio kwa sababu unaona amefuata vizuri sana. Tumepokea maoni yao, lakini tumeelezana kwamba jambo hili ni liwe ni shirikishi, na kwa mujibu wa kanuni hata hawa wenyewe watoa huduma wana sehemu yao ya kufanya ambayo kimsingi wamekuwa hawaifanyi, na sisi mamlaka tumepatia account za VTS ambayo mfanyakazi anataka itumie, mwenye basi anataka itumia, akaangalia basi yake kutumia simu yake ya mkononi au kwenye kompyuta ambayo iko ofisini kwake, kujua basi lake linakwenda mwendo gani, iko wapi na kama kifaa kinafanya kazi. Hilo wamekuwa halifanyi, na leo tulikuwa tunasema kwamba lazima afanye hivyo kwa sababu ni takwa la kanuni, lazima afanye. Na wangefanya, wangekuwa wanatimiza wajibu wake huo, wajibu wao huo, tusingefikia hapa tulipo pa kulalamikia, kwa sababu shida inayokuja hapa ni kwamba magari mengi yanakuwa hayatumi taarifa, ama kwa vifaa kuharibiwa kusudi na wafanyakazi wao au wao wenyewe, au kwa ubovu wa kawaida, lakini wao wanakuwa hawaangalii au hawajui.
Jina naitwa Dennis Daudi, ni afisa mfawidhi wa LATRA kwenye mkoa wa Mbeya na mdhibiti wa ukanda wa Kusini. Ule mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa mabasi kiukweli wamiliki umewasaidia kwenye ulaji wa mafuta, kudhibiti mwendo, ajali za mabasi sasa hivi hatuzioni nyingi kwa sababu tayari madereva wanajua kwamba wanaonekana wanapowatembeza abiria wetu kwenye mwendo. Lakini kama walivyosema baadhi kwamba zipo changamoto chache. Changamoto hizi pia zinatokana na wadau wa usafirishaji wenyewe, kwa sababu unakuta saa zingine kampuni imeshatoa taarifa, basi lako lina shida kwenye kifaa hiki, unatakiwa urekebishiwe, labda tunakudai, inatakiwa ulipe ili tukupatie huduma, lakini pengine mtoa huduma akachelewa kufanya hivyo, na yeye ikamfanya sasa asiweze kupata hiyo huduma kwa wakati. Lakini misingi yote kwamba kabla hajapewa hiyo huduma au kabla hajapewa hicho kingamuzi, anapewa mkataba ambao yeye anausaini na kuridhia. Kwa hiyo inatakiwa masharti ya mkataba utekelezwe pande zote mbili, kwa mtoa huduma na anayepewa huduma. Kwa kweli huduma zetu kwa kweli zinaendelea vizuri. Huduma ya usafirishaji imeongezeka sana, mabasi yameongezeka, maeneo yote ambayo tulikuwa hatuna usafiri ule wa uhakika umekuwa na usafiri wa uhakika. Maeneo yote ambayo hayakuwa na mabasi, yakuwa na mabasi machache machache, kama labda tuseme mfano njia ya Mbeya kwenda Tabora au Mbeya kwenda Moshi au Mbeya kwenda labda tuseme Mbalizi hata kwenda Umalila. Hawa wote wamepata magari kwa sababu ya soko la ushindani. Yani mtu kwenye ushindani huku kwenye masafa marefu akiona sasa mimi basi langu, hivi basi langu hili naweza nikaendelea kulipeleka Mwanza au naweza nikaendelea kupelekea Dar. Mabasi yamekuja ya kisasa, wale waliokuwa na mabasi ya mfumo wa zamani sasa wanatoa, wanapeleka kutusaidia pale ambapo abiria hawana huduma nzuri kwenye maeneo mengine.
Kwa jina naitwa Sara Joseph. Kikao tulichokaa leo kwa mfumo unaoanza, mimi kwa kweli sijaupenda kwa sababu inaonyesha kwamba mabosi wasipoingia kwenye huu mfumo watafutiwa leseni. Sasa je, hamuoni kama kutakuwa kuna hasara fulani inayojitokeza? Na wao wanaona kama vile wanawakandamiza mabosi wao kwamba wameshapanga kule wafanye 1 2 3, lakini mabosi hawajalizia huo mfumo wao. Kwa hiyo inakuwa kama wanawakandamiza mabosi na wanawaambia kwamba watawafutia leseni iwapo wataingia kwenye mfumo. Na kwenye mkutano tumekaa kwamba hawajalizia. Walivyokuja wao ni kwamba wameshapanga tayari kule, ila wanakuja kukandamiza watu wa huku.
Zablon John Mbeni, ni mdau wa usafirishaji kutoka mkoa wa Njombe. Kifupi naomba niseme sisi tulipoalikwa ya kwamba tuje kwa ajili ya mkutano huu, tuliamini tunakuja kujadiliana ya kwamba mfumo huu kukata tiketi kwa njia ya mtandao, kama wadau mnalipokeaje? Tuliamini ya kwamba tutakuwa na mjadala ambao utasababisha nasi tutoe mawazo yetu, lakini bahati mbaya wenzetu kumbe walishajipanga kwa kutoa sasa tamko ya kuwa si mjadala, sio kupokea mawazo, ila ni swala la utekelezaji. Hapo kidogo na sisi tumejikuta hatupo sawa. Na kwa mfumo huo manake tunaondoka hapa tuko giza. Tamko hili la kusema usipotekeleza hupewi leseni, hii ni kauli kandamizi. Tena ni kauli ambayo kiukweli tuombe tu yeye mwenyewe ajiongeze tu ya kwamba alichokitamka si salama. Ukiniambia kiulazima hivyo, halafu mimi sijaielewa hiyo shughuli jinsi itakavyokuwa, maana yake utaka kunikomandi. Baadaye tutaanza kuambiwa faini pasipo kujua, maana elimu hatujaijua vizuri. Na ndani ya kutokujua elimu unaanza kutoa tamko ya kwamba usipotekeleza unafutiwa leseni. Hii ni ukandamizaji. Tena ni ukandamizaji kiukweli. Mimi nadhani wajipange upya, walete tamko ambalo linaweza kawa ni shirikishi, sisi turidhie na wao waelewe ya kwamba tumeridhia. Lakini kwa mfumo huu unaoonyesha, hapana. Inaonyesha hapa sasa ni komandi, si swala la kujadiliana.